Ataamuru mema yaje kwako.
Then he will command some good things to come to your life.
Kwa hivyo hata kama una mabaya namna gani, usikate tamaa.
So whatever evil things are coming to you,
Kaa chini uangalie, nimeenda kinyume na la Mungu kwa lipi?
you sit down and meditate. Where have I gone contrary to the will of God?
Hata ubaya huu uamuriwe na Mungu, maana kinywani mwake hamtoki mema tu, hata mabaya hutoka kinywani mwake.
Until this evil thing has been commanded by God, because his mouth does not come out only good things. Even evil things come from his mouth.
Lakini yeye hapendezwi na mwanadamu kuteseka, wala hatamtesa mwanadamu.
But then he's not pleased when a human being is persecuted. He'll never persecute a human being.
Hapendezwi na mwanadamu kuteseka.
He's not pleased when you are persecuted.
Haleluya! Mimi nikasumbuka na magonjwa na tabu nyingi, kuoza viungoni.
Hallelujah. So I got trouble because of chronic diseases, a lot of rope in my intestines.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikienda haja sina amani,
When I relieve myself, I have no peace.
nikienda safari sitaki kusikia choo humo njiani, kusikia haja humo njiani sitaki,
If I take on a journey, when I want to relieve myself on the way,
maana hao wenye gari wataningoja mpaka wachoke.
because the bus owners will have to wait for me.
Tena nikiondoka hapo sina amani.
But then when I leave that place, I have no peace.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Lakini namshukuru Mungu wa baba missionary
But then I thank the God of Father Missionary
kwa kutubu na kuendelea, kwa kuungama na kuendelea, nikijua haya yote ni maovu yangu, haya
because of repenting and continual repenting, for confessing and confessing, knowing all this have been caused by my evilness.
hayakuja kwangu bure,
They have not come to me in vain.
tangu kule kwetu kule.
Right from my home there.
Na dhambi zangu nyingi si kwamba ni watu wa nje, ni humo mjini humo humo, tangu tuko humu humu humo.
And many of my sins were not coming because of people from outside, but just from the family. From the time I was a young boy.
Nikachelewa kupona kaswende za laana humu, maana missionary alipohubiri magonjwa ya kaswende na ishara zake nyingi, mimi sikukubali haraka, ndio maana yalichelewa kupona siku nyingi.
I was not able to be healed of syphilis here because when missionary was preaching about syphilis and its signs, I was not in agreement with him. That's why it delayed with me getting healed.
Nilijivunia sikuenda Mombasa,
I was proud that I never went to Mombasa.
nilijivunia kwamba nilipokomaa kuwa mvulana
I was proud that when I was an adult,
sikupata rafiki.
I never got a girlfriend.
Sasa sikuhesabu yale niliyoyafanya sijakomaa kwamba ni dhambi.
So I didn't consider what I did when I was still young as they were sin.
Nilikuwa naelewa dhambi ni mtu awezaye kutungisha mimba mtu.
I knew that I was understanding sin is somebody who can be able to make a woman conceive.
Sasa yale ya utotoni yana dhambi gani? Yale ya ujanani utotoni kule.
So all those things when I did when I was below, under 18, are not sinful.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio baba missionary alihubiri hapa magonjwa ya kaswende inavyotesa mtu.
That's why a father missionary was preaching about syphilis here. The thing that persecutes a one being.
Utasikia joto tumboni, mara mguu hauna amani, mara ubavu hauna amani.
You feel that you have heat in your stomach. At another time, the leg has no peace. At another time, the ribs have no peace.
Ishara nyingi alishuhudia sana.
So many signs he was talking about.
Akasema ugonjwa wa kaswende waweza fikiria una magonjwa milioni 1.
If you are attacked by syphilis, you may feel you have so many symptoms.
Mara utaona ishara hapa, mara pale wayoni, mara mgongoni.
Because at one time you see a sign here, another time another sign somewhere, another time at the backbone.
Sasa kila saa utaombewa kila siku.
So we will be praying for you multiple times.
Utasema sasa umetoka mguuni umekuja hapa. Oh.
So the problem has come from your leg, it's come to your loins.
Sasa umeondoka hapa umekuja hapa tumboni.
And it has come from your loins, gone to the rib on the left side.
Dhambi ya zinaa ndio dhambi hapa imeandikwa hapa.
That is the sin or the bloody sin. That is the sin that was written here.
Mtu afanyaye jambo lolote nje ya mwili wake
Anybody who does anything outside his body, it is a sin.
ni dhambi, lakini afanyaye zinaa amefanya uovu juu ya mwili.
But if you commit adultery, you are committing evil upon your own body.
Huu mwili huu umempa shetani wa utawala.
You are giving your body to the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Dhambi ya aina yote afanyayo mwanadamu iko nje ya mwili wake, itamhukumu, itamletea madhara.
Any kind of a sin that a human being commits is outside his body. It will bring him conviction and some destruction.
Lakini afanyaye zinaa, Mungu anasema amefanya dhambi juu ya mwili wake.
But once you commit adultery, God is saying you are committing a sin that is upon your own flesh.
Shetani huwa na mamlaka juu ya huo mwili wako, chochote atakitupa hapo ndani, kila takataka.
The devil will have rule upon your flesh. Anything will be thrown to you. Anything evil will be thrown.
Umekuwa kama dustbin, yani pipa la takataka, jaa, umekuwa jaa la shetani.
You have become like a dumping site. You become like a dumping site.
Haleluya!
Hallelujah.
Anakufanya kuwa jaa,
He will make you to be a dumping site.
viungo vitakosa amani, mara ni kichwani, ni miguuni, ni wapi.
You have no peace in your limbs. You in the head, at the legs are.
Na ni yeye mmoja huyo, naye huwa ni pepo ngangari sana huyo.
And it's the same devil, and he's very firm at that time.
Ili ufikie hata kupona, mpaka nawe ujaliwe ngao ya imani.
So that you may be able to access healing, you must be enabled to have the shield of faith.
Hata ujapoombewa, lakini uwe na ngao imani kupinga shetani.
Even if we pray for you, but then you have the shield of faith opposing the devil.
Kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
Through the striping of Jesus Christ, I'm healed.
Hata ameleta ishara hapa na ameleta ishara hapa, ujaliwe kupinga sasa.
Even though there is a sign here, and there is a sign here, but then you are unable to oppose that.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
Through the striping of Jesus Christ, I'm healed.
Kwa damu ya Yesu nimesamehewa.
From the blood of Jesus Christ, I'm forgiven.
Otherwise shetani wakasende uschallenge mtu mpaka akataliza.
Otherwise, the demons that bring syphilis is so challenging.
Na kilichoniokoa mimi ni ngao ya imani.
And the thing that delivered me is the shield of faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ngao ya imani.
The shield of faith.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was not called here to come and die with syphilis.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was not called here to come and die of syphilis.
Yesu alikuja niwe na uzima na uzima tele.
That Jesus came that I may have life and have in abundance.
Lazaro walioza kuliko mimi.
Lazarus was rotten, and I'm still alive.
Mimi bado niko hai, damu zatembea.
The blood is flowing.
Mimi nimezidi Lazaro.
I'm more than Lazarus.
Kumwambia asante Mungu wa baba missionary kwa damu ya Yesu, kwa msamaha, kukiri kwa kuendelea, kuamini kwa kuendelea, kukiri moyoni, kukiri kwa kinywa na kuamini kwa kuendelea, kuamini kwa kuendelea.
So I tell, thank you, the Lord of our Father Missionary, through the blood of Jesus and forgiveness, and confessing continuously, confessing continuously, confessing in my heart, confessing through my mouth, and continue confessing, confessing continuously.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kukanipa uzima mimi.
That's the thing that gave me life.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na naendelea kutakasika.
And I continue being cleansed.